Shirika la Viwango Tanzania TBS kanda ya Kaskazini limeteketeza bidhaa zenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 1.5 ambazo zimekamatwa kwenye maduka mbalimbali wilayani Handeni mkoani Tanga katika msako maalum. Kaimu mkurugenzi wa Shirika la Viwango Tanzania kanda ya Kaskazini Deogratias Ngatunga akiongea na waandishi wa habari ametoa wito kwa wafanyabiashara kukagua bidhaa zao mara kwa mara ili kuepukana na matukio kama hayo.
Bidhaa hizi ambazo zimeteketezwa leo zina thamani ya zaidi ya shilingi milioni 1.5 milioni. Niseme kwamba bidhaa hizi zimekamatwa kupitia kaguzi mbalimbali ambazo zimekuwa zinafanywa hapa wilaya ya Handeni. Lakini pia nitoe wito kwa wafanyabiashara wote wanaojihusisha na biashara za chakula pamoja na vipodozi kuhakikisha kwamba wanafanya ukaguzi wa bidhaa zao mara kwa mara ili kuhakikisha kwamba kabla ya kuwauzia wananchi wetu bidhaa hizo ni salama. Shirika la Viwango liko macho na litaendelea kutekeleza wajibu huo kila wakati.
Kwa upande wake, afisa biashara halmashauri ya mji wa Handeni Danson Mongi amesema zoezi la ukaguzi wa bidhaa zilizokwisha muda wake kwenye halmashauri hiyo ni mwendelezo na litafanyika mara kwa mara.
Hili ni zoezi ambalo tumeanza, lakini linakuwa ni zoezi ambalo ni endelevu. Tunaomba wafanyabiashara ambao wana bidhaa masokoni na madukani wafanye ukaguzi wa mara kwa mara wa kuangalia tarehe za mwisho wa kutumika kwa bidhaa zile, kwa kuwa swala hili lina athari sana kiuchumi kwa wafanyabiashara na linamkosti yeye mwenyewe mfanyabiashara kuja kuteketeza bidhaa ambazo zimekamatwa dukani kwake.
Naye mkuu wa wilaya ya Handeni Cyril Mchembe amewataka wananchi kujenga tabia ya kukagua bidhaa wanazonunua kwenye maduka ili kuweza kubaini zile ambazo muda wake wa matumizi umekwisha.
Niwashukuru sana TBS. TBS walirespond immediately na wakaweza kufika Handeni. Zoezi zima la uteketezaji wa baadhi ya vitu limefanyika vizuri. Wananchi wa Handeni, niwaombe sana tujenge utamaduni wa kusoma muda wa kifaa kinapokwisha muda wake. Kama huwezi kusoma, muulize tu yule anayekuuzia, mwambie naomba unisomee hii inaisha muda wake lini.
Bidhaa zilizoharibiwa ni juisi pamoja na mafuta ya kura. Nikiripoti kutoka wilayani Handeni mkoani Tanga, Rajabu Athmani, Mwananchi Digital.